Unasema umekuwa na yeye mkalala, ukaamka asubuhi ukamwambia mli have sex. So did you have sex with him or not?
Who?
This man.
Ah, hatuja have sex na yeye.
Hamja have sex na yeye.
Hatujawahi have sex na yeye. Ndio.
Your one night stand, what happened?
Mtu kama huyu unaweza have sex na yeye kweli? Hebu muangalie kwanza. Hmm?
Na mimba imetoka wapi? Mimba yenye unasema uko na mimba na uko na ukimwi ilitoka wapi?
Mimba gani? Mimba mi nilikuwa nataka pesa. Mimba gani? Hakuna mimba yenye iko. Eh.
Hakuna mimba yenye iko?
Kwa hivyo ulikuwa
Mimba.
Kwa hivyo wewe ni ule mtu wa kuwa.
unanidanganya.
Nilikuwa nataka tu pesa mimi.
Hakuna mimba na
Ah, hakuna mimba.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya.
ukimwi?
Hakuna hata ukimwi.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I will give us a second, ndo wenye tuko hapa hatuja subscribe, we bonyeza the red button. Thank you so much for your support, and of course our challenge is still on. I want us to like this video. Let's give it a thumbs up. Na tumesema if you want to watch the two episodes today, that's the only criteria to watching them. Tuna like hii video, tunaipatia 2000 likes, tuna watch the whole thing. Na tumekuwa tukifanya kazi poa, but of late hatujafika hiyo 2K. So tukifika tuna release zote leo leo. And of course I am still in the Garden of Eden, and I'm here na familia ya Mr. Jeff na mke wake Nekesa, and they have been together for the last 9 years. They have two beautiful boys together. Na mam, unasema wewe ndoa yako imekuwa mzuri ingawa kumekuwa na panda shuka, but hiyo ni hali ya maisha, si ni kweli?
Ndio,
Yes, and you've said your husband wanted to take you out today, akakwambia umwa company.
ndio,
Na hiyo si kitu mpya, ni kitu ambayo mnafanyanga.
tushazoea.
Mshazoea. Okay, na of course mmekuja hapa na yeye na sisi tumewakaribisha na tumewaambia asanti kwa kufika, lakini pia kuna msichana hapa ambaye anaitwa Roda, na Roda unasema wewe pia umejuana na this man for 2 months now and he wanted you to be here, so you availed yourself. Si ni kweli?
Ndio.
Yes, na unasema mahusiano yenyu imekuwa ni alikuja kutafuta kazi. Haya, ukampromise ati boss kwa sababu ni ndugu yako atapata kazi, lakini muhang out and then mulale pamoja. That is what you said mzee. Si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli,
Ukasema yeye ndiye alikuforce. Na kwa sababu you are desperately looking for a job ukakubali, si ndio?
ni kweli.
Na sasa amekuwa akikuambia utume pesa kwa sababu she's pregnant, na ndio maana ukaamua tukuje hapa uelezee mke wako, right?
Ndio.
Na wewe unasema huyu mtu lazima take responsibility.
Ndio. Eh. Lazima take responsibility yake.
Wewe ukikuwa na mtu siku moja, because you mentioned it was a one night stand, as a lady, are you not protecting yourself against these things?
Anafaa kubebanga protection mwanaume.
Okay.
Ndio.
Na wewe part yako ni gani kwa in terms of protecting yourself?
Mimi siwezi enda nikikunywa P2 because si ati siwezi enda nikikunywa P2 mimi. Yes.
Okay.
Yeah.
So hiyo ni responsibility yake, na akikataa, ukipatana na mtu ambaye anakataa kutake responsibility na uko pregnant for them, what happens then? Si wewe ndio utateseka?
Siwezi teseka. Lazima tu atatake responsibility. Yes.
Lazima tu.
Lazima. Ndio.
You mentioned ukasema haujui huyu huku unajua ako na mke.
Eh, nimejua leo. Ndio.
You didn't know.
I didn't know.
You never told her you had a wife?
I never told her.
Ulimwambia nini?
Mi niko single.
Ulimwambia uko single?
Ndio.
Kwa hivyo wakati uko single, leo sasa itabidi uende na huyo msichana kwa sababu wewe uko single. Si ni ukweli tumeelewana hivyo?
So kwa nini ulimwambia uko single?
Nilikuwa nataka ni secure hiyo job.
Okay, so ukamdanganya.
Baada ya kuona hakuna kazi ninapata, ndio sasa nikaona hata mimi nilipue mambo venye itakuwa ikue.
Okay.
Eh.
So we umekasirika leo kwa sababu ulidanganywa utapatiwa kazi, ukafanya mambo ambayo haukufaa kufanya na bado kazi haukupata. So you are angry because of that. Are you angry you have disappointed your wife?
I'm very angry, lakini nitaongea, nitajaribu kumwongelesha ndio niweze kujua vile.
Hakuna venye tutaongea na wewe kwa sababu already tushagonjeka.
Umesikia huyo msichana alisema yeye ako na ukimwi. So tutasaidiana aje hapo?
So wacha tutaenda kwa hospitali tupimwe, tuone kama iko ama kama nini, alafu ndio tujue ni aje.
Mimi mambo yako nimechoka nayo.
Wewe mzee, as the head of this family, kazi yako ni kufanya nini? What is your major job?
Kuprovide,
And what else?
ku cater for my family,
Hiyo ni providence. Providing and doing what? The two P's. Providing
caring,
and protecting.
protecting.
Right?
Yeah.
That is your role as the man in this family. Si ni kweli?
Ni kweli.
Have you been providing for your family?
I have been doing that.
Have you been protecting your family?
This situation I have not.
Yes. You have put your family at risk. Very high risk. Kwa sababu she confessed here akatuambia hata huyu ajui lakini niko na ukimwi. That is what you said. Si ni kweli?
Ndio.
Na ni kitu ambayo unasema haukumueleza.
Sikumwelezea.
And you sat here comfortably talking like that in front of his wife bila kujali venye atahisi.
Huwa unaona hata bibi yake ni kama kuna kitu ana feel. Huoni vile ni amenyamaza? Hata ni kama feel kitu yote.
So unasema mke hapendi bwana?
Sidhani ama hapo kuna mapenzi hata.
So wewe saizi ndo unajua hii familia?
Sasa ndo nimejua apart from kujua Jeff.
No, sahii ndo unajua ati huyu hapendi bwana yake, si unampata leo, unammeet leo?
Wewe si umesikia hata Jeff akisema ananipenda? Ama hukusikia akisema ananipenda na hajasema ama anapenda bibi yake?
Alisema anapenda bibi yake sana sana. That's what wewe uliniambia mimi, si ndio?
Lakini wakati ule nilikuwa namwambia nampenda, nilikuwa tu namdanganya ndio nipate ile kazi.
Okay.
Lakini haikuwa ati hivyo.
Okay. She's claiming you don't love your husband kwa sababu haujamslap makofi wakati umesikia ametoka nje na wakati umesikia ni kama ako na magonjwa sasa.
Mi napenda kufuata sheria, sipendi kupigana.
Okay.
Sipendi kureact. Kitu ya kwanza nitaenda, nipimwe, niangaliwe kama niko HIV positive. After that, ndo nianze reaction yangu. Siwezi react kama sijajua anything.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay. I understand you are a woman and you have intuition. Si ni kweli? Wewe umekaa hapa na mimi na umesikiliza hii story, right? Na umesikia kitu ambayo huyu msichana amesema. Kwa akili yako unamfikiria alikuwa anataka nini kutoka kwa mume wako?
Mi nikionelea vizuri ni pesa huyu mwanamke alikuwa anatafuta.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia anakuja anasema anataka abaiwe socks. Utabuyia aje mtoto socks mtu mwenye hujaona? Pampers utabuyia mtoto pampers mtoto mwenye hajazaliwa? For sure. Sio ni kama tu kumdanganya pesa yake yote itoke kwake imwendee tu. Asiangalie familia yake. Yeah.
And that has been affecting you and your kids.
Yes. Kwa sababu tunapata kwa nyumba sisi hatuna chakula. Lakini saa hii umesikia akisema alikuwa anatumia huyo msichana pesa. Kumaanisha wakati nilikuwa namuitisha pesa, alikuwa anasema yeye hataki, hana pesa, inaleta ugomvi juu already ashatumia msichana. Unaona?
Okay.
Yeah.
So mzee wewe nikuulize, because sasa hata hapo inaonekana you have not even been providing for your family. Umewa neglect kwa sababu pesa yako inaenda kwingine. Hiyo ni mistake number 2 umefanya. Unaona, kwani wewe unabeba aje mke wako?
Hii hapo ni mistake nimefanya, na pia naweza kasema labda nakubali, na pia kama inaweza rekebika irekebishwe.
Nani anafaa kurekebisha?
Mimi hata sijui kama ninaweza mpenda tena.
Okay.
Kwa sababu ile mapenzi yenye nilikuwa nimempea saa hii imeshuka kabisa. Kwa sababu hakuna venye mtu atakuwa anakudanganya, unampenda wewe wenyewe uko kwa nyumba, unategemea mzee wako akuje. Kumbe ameenda mahali pengine na tena ametuletea magonjwa zingine zenye hazifai. Hakuna venye nitamtegea tena ama ni mtrust ati huyo ni bwanangu kabisa ameenda.
So hapa yeye mwenyewe ndiye amesambaratisha ndoa.
Amesambaratisha ndoa.
Unaona sasa?
So mi ile kitu nitasema huyu tu aende tu. Na bora tu nikae na mke wangu, tuongee tu vizuri na ikuwe tu vizuri,
So kwa nini saizi unataka huyu tu aende?
kwa sababu tuko na watoto wawili already, na huyu anasema ako na mtoto mmoja, na huyu amesema anaweza take care of mtoto wake.
Okay.
So mi nitachukua, nita take care of huyu na watoto wetu.
Sasa saizi hautaki mtoto wake, sisi anabeba mtoto wako.
Si anasema ataweza kumtake care of huyo mtoto.
Na si wewe ulikaa hapo ukatuambia you want all your kids under one roof, penye unawaona na kuwashughulikia. That's what you said, na ukasema unataka wake wawili.
Juu sasa hata yako affected.
Ako affected aje?
Amesema anaugua.
So hiyo ndio inafanya usisaidie mtoto wako?
Juu sasa nikimsaidia hiyo mapenzi itarudi.
Okay.
Inastaki rudi.
So ukimsaidia utaanza kumpenda.
Ama atanivutia. Staki.
Unasema hivyo mbele ya mke wako.
Mi sitaki uhusiano yani na yeye sasa. Nataka kukata uhusiano.
Lakini ukiendelea kumsaidia unasema
Unaleta uhusiano katikati yake. Kwa hivyo kama unazidi kumpenda, wewe endelea kumpenda kwa sababu bado hiyo jinsia ya kumpenda bado iko kwako. Sisi utupendi.
Mi nataka mi sikuwa nataka mafurugano sasa kama hapo awali venye ilikuwa. Nilikuwa nataka tukae kwa amani.
Mkae kwa amani wewe.
Hakuna amani. Unaleta amani katikati yangu na msichana.
Mkae kwa amani wewe, mke wako na huyu msichana. Mkiwa watatu.
Hapana. Sasa yeye akae kando kabisa.
Na ukikuja hapa mara ya kwanza, si ulikuwa umeambia mke wako unataka huyu msichana kuja kwa maisha yenu? Si that's what you said?
Ndio.
Kwa nini ulisema kitu kama hiyo? Hauoni kama hiyo iliumiza mke?
Juu nimeona amenidanganya, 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 nakuta hata sijaona mtoto na amekuwa ameniambia nimtumie.
Utaonaje mtoto akiwa na miezi 2? Kwani mtoto anaonekananga na miezi 2, Jeff?
Bado hata ile vitu nimwambia anunue hata sijaona hata hiyo socks, sijaona pampers.
Okay.
Nimeenda kwake nikakuta hata hana hizo pampers, hana hiyo socks, hana hizo vitu za, hana hiyo.
Na kama nimesave.
Mi hata sijaona bank account, sijaona account yako vile iko.
Hizo ni private. Hizo si za kushare na everyone.
So wewe umekuwa tu ukiitishwa pesa ya pampers na socks na diaper unatuma, lakini hizo vitu haujaziona, si ni kweli?
Ni kweli.
Haya, unasema ako na mimba, hiyo mimba yenyewe hata haujashika usikie kama mtoto wako, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe tu umeambiwa mtu ako na mimba na ukakubali, si ndio? Na ukaanza kutuma pesa, ukaachana na familia yako, ukaanza kufocus huku, si ndio?
Ndio.
Na huyo ni mtu ambaye umejuana na yeye miezi ngapi?
2.
2. Sasa unakaa hapa mbele ya mke wako useme huyo mtu uko na feelings na yeye na amekuumiza roho kwa sababu amekwambia ako na ukimwi.
Ni juu nataka, nilikuwa nasema niweze kukeep hiyo job. Unaona? Kwa maana nikipoteza hiyo, nilikuwa nafikiria nikipata hiyo kazi ni itakuwa vizuri, lakini kumbe pia yeye amenidanganya kikazi, hakuna kitu kama hiyo.
Okay. Okay.
Unaona?
So you were taken advantage of. Okay. Okay, so you were taken advantage of by this lady. That's what you are saying. Have you ever been taken advantage of by another person before?
No.
This is your first experience.
Yes.
So unahisi aje?
Mi nahisi vibaya kwa amenidanganya na ni vibaya sana. Nasikia vibaya sana.
Okay. Because wewe ulisema mlikuwa umemwambia mkaagree akupatie 100,000 nini ifanyike?
Ndio. Tuachane.
So unalipwa kuachana na mtu.
Ndio, si niko na mtoto wake, kwani mtoto atalelewaje? Na mimi nitajikipaje? Pregnancy inakuanga na mambo mingi sana.
So sasa 100K ndo itafanya uishi vizuri.
Kwa saa hii itanisaidia. Ndio.
Na hiyo
Kabla nijifungue. Ndio.
So hiyo 100K akikupatia alafu ujifungue, what happens? Unarudi kwa hii familia kuendelea kuwasumbua?
Tutajua ikifika hapo.
Because some assurances have to be made here. If unaambia mtu ni 100K nataka unipatie tuachane, hiyo inamaanisha mnaachana forever. Haurudi tena kusumbua mke wake hapa.
Bora pia asirudi kuchukua mtoto. Asikuje baadaye aseme ati mtoto alikuwa na mtoto mahali.
Okay.
Yeah.
So wewe ulikubali ati utampatia hiyo 100,000?
Kwanza saa hizi ninakataa, sitampatia hiyo 1,000.
Hiyo 100 kwa maana amenidanganya na ako affected. Unaona? Badala ya kutumia hiyo pesa kumpatia, nitaenda kuangalia matibabu kama niko sawa ama siyuko. Hii ingine ni cater for my family. My former family.
Okay.
Lakini sasa yeye ajipange sasa.
Sasa hiyo pesa ulikuwa umtolee wapi? Kwa sababu na I understand wewe ni kazi ulikuwa unatafuta.
Sasa mimi nitaenda kwa akaunti yangu.
Okay.
Akaunti yangu. Nikienda kwa account alafu nitoe.
So you have some money in your account.
Yes.
You have some savings put away. Na hiyo pesa ndio ulikuwa upatie huyu msichana.
Ndio.
Alafu familia yako ibaki aje?
Sasa baada ya mmeona amekuwa affected saa hii, saizi sasa venye anasema ako affected no nini nini, mimi nitamwacha nichukue hiyo nini, niangalie matibabu kama sisi tuko sawa, sisi na mimi na familia yangu, tuone kama inaweza nione nime nini weka familia yangu pali pa sawa.
Okay. Na akijifungua mtoto, kwa sababu kama ako na mimba yako atapata mtoto, utamtafuta tena?
Yeye amesema vizuri sana anamweza, yeye amesema vizuri sana anaweza cater for.
And that is okay, that is on her. Wewe nauliza wewe, utaenda kumtafuta tena ukitaka mtoto wako?
Mimi sitamtafuta.
Uko sure?
Mimi sitamtafuta.
Mom, do you believe your husband?
Kwa saa hii siwezi muamini. Kulingana na ile mapenzi yenye amenionyesha kwa huyo msichana, siwezi amini kama anaweza kuacha huyo msichana tena aende. Hiyo ni uongo. Kama umenidanganya na already hata ushaenda ukamalala na yeye, umesema ako na mimba, nitakuamini aje? Nitakuamini aje?
Tumekuwa na wewe kwa muda wa miaka 9. So hapo awali hata unaweza kumbuka vile tulikuwa tunaishi pamoja vizuri, na huyu kabla akuje kwa maisha yetu amekuja kutuharibia maisha. So tunaweza tu jaribu tuone vile tutaweza tengeneza maisha, na naweza kukuashua sitarudi tena kwake.
Ungekuwa unatuamini kabisa kama sisi familia yako ama unatujali sana, ungetumia protection kwa huyo msichana.
Hata angefaa kutoka nje ya ndoa. Kama anapenda familia yake na anawajali, kwa nini atoke?
Na if kama tumepatwa na hiyo ugonjwa utafanya nini? Unasema yeye tunaenda hiyo 100K tuende tuangalie maisha yetu venye itakuwa.
Sasa hiyo 100K,
Na kama tumepata nini yetu tutafanya nini?
sasa hiyo 100K sitampatia yeye sasa. Sasa hiyo ndo sisi ndio tutatumia. Hiyo 100K ndio sisi tutatumia kwa matibabu, tuangalie kama tuko sawa, na hiyo 100K tuone kama tuone vile tutakula, tutafanya nini, tutalipa nyumba na vitu zingine zote.
Okay.
Msichana amesema yeye anataka 100K yaenda kukulisha mtoto. Na sasa usipompea yeye atafanya nini?
Mimi sijui. Sasa si ni atajipanga tu.
Atajipanga.
Tutaishi pamoja basi.
Wewe utajipanga.
Tutaishi pamoja, siwezi jipanga. Kama hutaki kunipea hiyo pesa, tutaishi pamoja sasa.
Utaishi pamoja na kina nani?
Wow, ndio.
Mi siwezi kubali kwa sababu
Hiyo si wewe kukubali. Hiyo si wewe kukubali.
utaleta mtafaruku na bibi yangu.
Hiyo si wewe kukubali.
Sasa wakati ulimuitisha hiyo pesa, did he confirm and say that he was going to give you?
Tutaishi pamoja. Ndio. Kabisa, alisema atanipea hiyo pesa.
Okay. So you are expecting to be given 100,000 ndo break up.
Yes. Yes.
Na umekuwa na mtu tu for one night stand.
Yes. Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Because sasa hapa kuna mambo ambayo hatuipati vizuri, si ni kweli ma'am?
Sielewi. Hata mi sielewi.
Yes, na sasa
Hapa ni kama ni pesa inatakikana ama si hivyo tuende hospitali msichana apimwe already ako na mimba ama ako na ukimwi. Hapo ndio tutajulia ukweli.
Na sasa before tutoke hapa, we have to get to the bottom of everything, si ndio?
Yeah.
Sisi tunaweza taka, because we have your phone here. We want to see your conversations with this man, okay? Your conversations with this man ndo tuelewe hii mambo yenyu venye imekuwa ikienda. Because it seems like huyu mzee anakupenda na wewe unataka pesa, so hatuelewi. Producer, nisaidie na simu ya huyu msichana so that we can check. Utatufungulia, sawa?
Sawa.
Yes.
Ni chats zake peke yake?
We want to see your conversations with him.
Okay.
Yes.
Haya.
Acha tu nitanini. Fungua tu and then nataka mama aweke namba ya mzee ndo nijue venye umemsave, si ni kweli? Yes. Kwa nini hutaki, unashtuka? Eh? Because the thing is, I have realized kuna story mbili hapa. Wewe you are after money na huyu mzee genuinely he has fallen in love with you. Do you see that?
I can't see anything.
Okay.
Yeah.
Mzee, nataka ukuje ukae hapa tafadhali kidogo tu. Sit there. I'll sit here. Ndo tusisumbuane. Because I can clearly see kuna kitu ambayo unajaribu kueneza hapa na ni kama unataka kuharibu boma ya wenyewe.
Angalia tu, angalia, si ulikuwa unaangalia message zangu na yeye.
Umemsave aje?
Nimemsave tu Jeff.
Sawa. Hapa tutafanya vitu vile tutafanya Angels. I will go through her phone and I will start with the call logs. Sawa. Nitaangalia kwanza unaongea na kina nani huku.
Hapana, si unafaa kuangalia chat zangu na yeye, si kuangalia watu wengine kwa simu yangu. You know, simu ni inakuanga very private.
Umesema umemsave Jeff.
Ndio.
Nimeona Jeff hapo. Ali ni nani?
Ni beshte tu.
Namba mingi hapa hausave. Naona ma missed call, missed call, missed call, missed call. Hii ni personal phone ama ni business phone?
Personal phone. Yes.
Ulisema wewe ni
Mimi ni secretary.
secretary.
Ndio.
Hautumii hii kupigia watu simu?
Ah, ah.
Okay, hii ni yako yako.
Hiyo ni yangu, hiyo si ya job.
Okay.
Ndio.
Naona hapa kuko na mom, kuko na Stan bro, kuko na big man. Huyo ni nani?
Huyo ni rafiki yangu. Ndio.
Sawa, nitaingia kwa messages zako nione. Kuna M-Pesa, Safaricom, Airtel, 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 Safaricom, Timiza, Quickmart. Kuna mtu hapa anaitwa Mama Anna anakwambia haina shida, hata usishike simu. Huyo ni nani?
Si unafaa kuangalia message zangu na Jeff, si message zingine za simu yangu.
Tunapitia tu kila kitu, tukipatana na zake ni sawa, kwa sababu tumeunderstand wewe kuna mambo ambayo unatuficha and we want to see what you are hiding.
Hapana. Hapana. Hata hakuna kitu naficha.
So Mama Ann ni nani?
Si ni Mama Ann? Nee.
Okay. Kuna mtu hapa anakwambia I'll call you back. Uko na ma messages mingi, huwa una chat kwa messages? Ha?
Bora kesho nipe simu.
I'll go to your WhatsApp nione uko na nini huko. Just look at all these messages. Hata zingine hazijafunguliwa.
And then naona hapa hivi uko na archived. Na kwa archived kuko na watu kadhaa. Hata Jeff mwenyewe naona uko kwa archived. Umewekwa huku kwa archived. Kuna mtu hapa ambaye anaitwa Kate. Kuna mtu hapa anaitwa Favorite. Favorite ni nani? Favorite ni nani?
Si ulikuwa unaangalia message za Jeff?
Nikiangalia kwa favorite naona umeclear chats. There's nothing there. So favorite ni nani? Juu naona ni picha ya mwanaume.
Wewe unaona anakaa kama nani?
Chats zimeenda wapi?
Hatujachat hata na yeye.
So huwa haudelete messages?
Si deleting messages.
Okay. Na Kate ni nani?
Kate. Kate ni rafiki yangu.
Acha nione. Okay, naona ni msichana. Kwa nini Kate ako kwa archived na favorite na Jeff?
Ni marafiki zangu. Eh.
So mimi ni rafiki yako.
Juu wewe ni nani?
Na unajua vizuri mimi niko na mke.
Sikuwa najua, nimejua saa hii. Sasa wewe hata si rafiki yangu tena, nitakutoa hapo kwa archive.
Sasa acha nisome some of these messages. Naona huku kuna maparagraphs. Watu wanaandika tu mathao huku, sijui 25K, 25K. I'm going to read.
Huyu ni rafiki yangu, tunafanyanga naye biashara na yeye.
Mnafanya biashara. I'm going to read your messages with this person called Kate.
Why? Why should you do that?
Nione mnasema nini.
Ah ah. Ulikuwa unafaa kuangalia message za Jeff, si za Kate. Nisaidie na hii simu yangu.
Tafadhali mzee, hebu tusimame hapo, nishikie, nisaidie kushika huyu msichana tafadhali.
Nisaidie na hii simu yangu. Nisaidie na hii simu yangu.
Wewe, ngoja, ngoja.
Mshikilie tu hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja angalie, wacha angalie.
So Kate kwa nini ako kwa archived?
Unafaa uangalie simu message za Jeff.
Sasa ma'am, nataka ukuje hapa. I'm going to read this with you.
Unafaa uangalie message za Jeff, si za zangu na mtu mwingine.
I'm going to read this with you.
Eh?
Huyu msichana ana text hapa anasema, sasa love. Haya, huyu Kate anamtext anasema, hey babes, nimekuwa na a long night. Shit. Roda ana text Kate anamuuliza, what's wrong? Kate anakujibu anasema, nilikuwa na some dude anaitwa Isaac, so tukienda kwa room natafuta mchele ndo niweke kwa drink yake, kumbe ilikuwa imeisha.
Kumbe ulikuwa unafanya.
We.
Ah, ngoja, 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 hapana.
Ni
Kumbe ulikuwa unafanya hivyo.
wapi?
Hivyo.
Si mimi nimeandika hiyo. Si mimi nimeandika hiyo message.
Wacha, endelea, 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 endelea.
Endelea kabisa usome.
Aya, tutulie. Huyu msichana ana text Roda anamwambia, nilikuwa na some dude anaitwa Isaac, tukienda kwa room natafuta mchele ndo niweke kwa drink yake, kumbe ilikuwa imeisha.
Anataka pesa.
Imagine I had to fake si feel poa ndo tusifanye anything. Lakini alishinda akinisumbua the whole night, ni sort do niitishe mchele ingine ndo kesho nirudi job. Wewe ukatext ukasema, wa sawa na kutumia saa hii, alafu ukaweka laughing emojis. Ukamtext ukamwambia, mi nilipatana na mwingine like a month ago anaitwa Jeff. Nilimwekea mchele tukalala morning kufika nikamshow tuli have sex and the way it was good. Since then amekuwa akinitumia do, hata imagine anajua niko na ball yake. Alafu unaweka laughing emojis. Wewe unaitwa nani mzee?
Jeff.
So this is you they are talking about here. Tusimame hivi ma'am. Okay? Haya, huyu msichana ana text Roda, anamwambia sasa kama hao ndio tunatakanga. Najua kesho Jack atatuma 25K juu nilimwambia asipocooperate bibi yake atajua amekuwa akicheat. Hadi nilimtumia Snapchat videos nilichukua kwa room akiwa uchi and he had passed out. He was literally begging me ni delete hizo videos, nikamshow akituma 25K I might just do it. Huyo nimemkula do mingi sana. I'm targeting kamzungu kengine hapo saizi, hiyo ikicome through aki babes tutaomoka.
Aki.
Alafu akatext tena akakwambia huyu Jeff kama ako na do, aki babe just take everything, hii Kanairo usipojipanga utapangwa. Now I have a question.
Hiyo ni shauri yako. Hiyo ni shauri yako.
Wewe toka, ngoja ngoja.
Huyu ni Jeff tunaongelelea hapa?
Nipe simu yangu.
Hapana, hapana, we kaka.
Ati?
Huyu ni huyu Jeff tunaongelelea hapa?
Ah, si huyu Jeff.
Huh.
Ndio, ni Jeff mwingine.
Ni Jeff mgani huyo unasema ulimwekea mchele mkalala hadi asubuhi ukamwambia mli have sex?
Ni Jeff mwingine, si huyu. Songa, hebu nipe simu yangu. Ni Jeff mwingine.
Ah, we ngoja ngoja, hapana, hapana, hapana.
You have to answer questions here now. You cannot be here according to your messages you're talking about this man. Unasema umekuwa na yeye mkalala ukaamka asubuhi ukamwambia mli have sex. So did you have sex with him or not?
Who?
This man.
Ah, hatuja have sex na yeye.
Hamja have sex na yeye.
Hatujawahi have sex na yeye. Ndio.
Your one night stand, what happened?
Mtu kama huyu unaweza have sex na yeye kweli? Hebu muangalie kwanza.
Na mimba imetoka wapi? Mimba yenye unasema uko na mimba na uko na ukimwi ilitoka wapi?
Mimba gani? Mimba, mimi nilikuwa nataka pesa. Mimba gani? Hakuna mimba yenye iko.
Hakuna mimba yenye iko?
Kwa hivyo ulikuwa
Mimba.
Kwa hivyo wewe ni ule mtu wa kuwa.
unanidanganya.
Nilikuwa nataka tu pesa mimi.
Hakuna mimba?
Ah, hakuna mimba.
Na ukimwi?
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya.
Hakuna hata ukimwi.
Umelala na huyu?
Hatujawahi lala na yeye. Ndio.
So kwa nini ulimwambia mumelala na yeye na uko na mtoto?
Ni mwanaume lakini ako very loose. Anaendea tu any lady. Wewe unaweza kubali kulala na mtu siku yenye mmepatana tu?
Ulikuwa unataka 100K ya nini sasa?
Eh? Si ulinionyesha kunipea pesa? So ulikuwa una expect? Mimi nilikuwa nataka pesa.
Ulikuwa unataka pesa.
Nilikuwa nataka pesa.
Did you know he had a wife when you went out with him?
I didn't know. Hata nimeshangaa sana ako na bibi na bibi yake vile ni mpole. Mimi hata mambo ya ukimwi nilikuwa nasema ndio nione vile bibi yake ata react. Hata si mambo ya na anything else.
So umekuwa ukimdanganya, ulimdanganya.
Nisaidie simu yangu kwanza.
Ngoja kwanza, because hapa kuna mambo mingi sana unaongea na huyu msichana. Mchele ni ya nini? Mnaekea watu mchele kwa drinks?
Yes.
And then what happens?
Si tunawaibia. Tunapata pesa.
Mnawaibia aje? No, to talk to us kwa sababu huyu mzee amekuwa victim.
Ngoja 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 ngoja.
Hiyo ni shauri yake. Nipeni simu yangu.
Ngoja ngoja.
Huyu mzee amekuwa akituambia hapa he has been a victim.
Ngoja.
Victim wa nini? Ashaekewa mchele tena. Hiyo ni shauri yake. Yeye mwenyewe ako loose. Ako na bibi na watoto, nini anaenda kutafuta huko nje?
Mzee, do you remember what happened on the night that you are with this lady?
No, I don't remember.
You don't remember?
I just went.
Hata ako na bahati sana sikumuibia.
You don't remember?
I don't remember.
Okay, what happened when you woke up?
I found myself without somebody inside the room.
Okay.
Yes.
Ulijipata ukiwa na nguo ama haukuwa na nguo?
Sikuwa na nguo.
Na huyu akakuja akakwambia baadaye ako na mimba. So hukulala na yeye?
Hatukulala, nilikuwa nataka tu pesa. Niliona ako desperate sana na pia ni mtu anaweza toa pesa. So mi nilikuwa nataka kula tu pesa yake. Nothing else.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Kate ni nani? Mko kwa biashara pamoja ulisema hivyo?
Tunafanyanga biashara nyingi pamoja. Ndio.
Now let's talk about this specific biashara. Akikwambia umtumie, ngoja kwanza.
Hiyo ishaisha. Nisaidie tu simu yangu.
Ngoja ngoja ngoja.
Akikwambia umtumie pesa achukue mchele, hiyo ni nini inaendelea hapo?
Alikuwa anaenda kubei, alikuwa na kuna mchele ilikuwa inakuja kutoka Mwea ndo alikuwa anataka. Si mchele ya kuwekea mtu, ni mchele ya kupika.
So kwani mimi sijui kusoma conversations?
Na hiyo mchele ya 25K.
Ni chakula,
Mimi sijui kusoma
Hiyo ya 25K
hiyo ni pesa.
conversation?
inatoka wapi?
Ni mchele, tulikuwa tunabei mchele mingi tukuje tuuze. Ni biashara tunafanyanga. Yes.
Okay.
Unachukua mchele unaekea kwa mtu.
Ndio.
Unaweka kwa drinks ya mtu mchele?
Si mimi nadhani inapikwa.
Hiyo ni mchele, ni mchele ingine yenye labda alikuwa anaongelea vitu zake zingine.
Because ngoja, let me continue with this conversation. Unasema akikwambia ati huyu Jeff kama ako na do aki babe, just take everything, hii Kanairo usipojipanga utapangwa.
Take everything. Hii ukipotea utapata.
Ukamtext ukasema that's what I want to do. Huyu msichana akakutext akakwambia okay, But be careful, before you meet him unafaa uitishe pesa za Pampers na maziwa, maziwa time do ali akuwe na nani alimwambia akuwe na tamaa ya fisi?
Akuwe na tamaa ya fisi.
Alafu babes, juu
Wewe.
Nipeni simu yangu.
No, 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 no.
tulikuwa ngoja kwanza nisome. Huyu msichana anakwambia ati alafu babes, juu tulikuwa twende Malindi, najua huko tutapata wazungu wako na deep pockets.
Najua huko wazungu wako na
Unaonaje hii mission yangu ya huyu mzungu na kushow tufanye pamoja ndo tukuwe na experience ya wazungu?
Ah.
Ukamtext ukamwambia hiyo ni idea poa, have been wanting to tell you unitafutia mzungu mmoja, that one for sure we will go.
hiyo ni idea poa.
Tutasema we can have threesome juu wazungu wako na fetishes crazy, hiyo hawezi kataa. Hiyo ni wewe umetext beshte yako. Beshte yako akakwambia hiyo idea I'm sure huyu mzungu ataibuy.
Hiyo idea
I will initiate the conversation, ni mshow kama anataka threesome, we ukuwe ready kutokea. Huyu hatumwekei mchele mingi juu ni mzae sana.
mchele mingi,
Alafu akaweka malaughing emojis hapo. So nyinyi mnaendanga mkiwekea watu ngoja,
Hebu kwanza nisaidie na simu yangu.
No, ngoja, ngoja, ngoja.
mnaendanga mkiwekea watu mchele.
mchele kwa
Hiyo ndio life ya saa hii. Mna expect tufanye? Ukipata na mtu kama huyu na ni mtu mluzu utafanya? Si utakula pesa yake ukisonganga? Hey.
So how do you target your men?
Ati?
How do you target your men? Unajua ni nani ndo utawezana na yeye ama ni nani utamwekea mchele na nani atatoa pesa?
Ongea.
Nisaidie na simu yangu.
Ongea, ongea. Ongea.
Siongee kitu kingine, nisaidie na simu yangu.
Naona mko na plans za kwenda Malindi na huu msichana mtafuta wazungu.
na michele
Vacation.
Vacation. Okay.
na michele za kuwekea watu, si ndio? Kuharibu mandoa za watu.
We kama uko mpole hivi, ndoa yako itakosa kuharibika. Hata ushughuliki na bwanako kitu anafanya, ndoa yako itakosa kuharibika.
So you have been blackmailing this man, you have been lying to him you are pregnant, akutumia tu pesa neglect familia yake.
Nisaidie kwanza na simu yangu. Nisaidie kwanza na simu yangu. Tuongee kama nimeshika simu yangu kwa mkono. Si mshapata kenye mlikuwa mnataka. Nisaidie na simu yangu.
Abu angalia kwanza M-Pesa.
M-Pesa, we. Nisaidie na simu yangu kwanza.
So kazi yako ni kuchukua pesa from other married men.
Married man wa gani?
Huyu si ameolewa?
Umepata married man mgani hapo?
Huh? Huyu
Hiyo ni shauri yake.
Unafa
Hiyo ni shauri yake na familia yake.
Huoni unaharibu ndoa za watu?
Hakuna ndo inaharibiwa. Wao ndo wametaka ndoa zao ziharibiwe.
Okay. Shika simu yako basi.
Hata hizo pesa zenu sitaki.
Unaenda?
enda.
Angels, I'm going to cut this here so that we can talk. Mom, najua una feel vibaya na of course mzee, mimi sijui kama you have seen what I have seen and you have heard what I have heard, kwa sababu vitu ambazo tumesoma hapo, kama hajaelewa sasa hapo, there is no way I can help. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.